Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kuwatambulisha rasmi kwa wanachama wake wagombea wa nafasi za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yule wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kilele cha sherehe za miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM zinazotarajia kufanyika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma Februari 5 mwaka huu wa 2025. Akitoa taarifa za maandalizi ya sherehe hizo mbele ya waandishi wa habari makao makuu ya CCM jijini Dodoma, Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi Taifa CPA Amos Makalla amesema katika sherehe hizo wagombea wa CCM wa nafasi ya urais na makamu wa rais wanaotarajiwa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu watatambulishwa rasmi mbele ya maelfu ya wana CCM.
Tutatumia sherehe hizi za Chama cha Mapinduzi za kitaifa hapa Dodoma kuwatambulisha rasmi wagombea wetu ambao waliteuliwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana mgombea urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza Balozi Emmanuel Nchimbi na mgombea urais Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Hizi ni sherehe za CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawatambulisha kwa wana CCM wagombea wetu kwenye sherehe hizi za CCM. Tunajua muda utakapofika tutawatambulisha kwa wananchi, lakini kwa sababu tuna sherehe za CCM tunawatambulisha kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili ni tukio pia la kipekee. Kama mnavyokumbuka maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu maalum ya kumchagua kwa kura zote za ndio 100% Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa CCM, wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais upande wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kamati kuu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uliridhia pendekezo la Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na hatimaye kuthibitishwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pamoja na matukio mengine, kutakuwa na hili tukio la kipekee la kuwatambulisha wagombea wetu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndugu Makalla pia amezungumzia maandalizi ya sherehe hizo.
Maandalizi yote yanaendelea vizuri, yanakamilika, tuko katika hatua za mwisho. Nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wote, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, njoeni kwa wingi. Hizi ni sherehe, hizi ni sherehe za Chama cha Mapinduzi. Huu sio mkutano. Mkutano maalum kulikuwa na kadi. Hizi ni sherehe. Mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi tarehe 5. Kwa hiyo mnakaribishwa mje kwa wingi, wakazi wa Dodoma na mikoa jirani, wapenzi wana CCM, karibuni sana Dodoma. Tuna jambo letu, hili ni jambo la pili baada ya mkutano mkuu. Sasa sherehe za kitaifa za Chama cha Mapinduzi, maadhimisho ya miaka 48 sasa yanahitimishwa Dodoma
GMTV, Dodoma.